Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna ndoto 11 za kuwa kwamba Mungu amekupa mamlaka ya kutawala juu ya wengine. Ina maana amekupa kipawa cha utawala, kipawa cha ukuu, kipawa cha uongozi, kipawa cha kuonesha mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anakwambia hivi kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kilioko juu ya nchi. Lakini mstari wa 28 anakwambia hivi kwamba Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, anakuambia hivi kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3 anakuambia nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo kuna kipawa ambacho Mungu akiweka ndani yako anahitaji kitumike kuwabariki wengine, lakini pia kuwa mtawala wa maisha ya watu wengine ili uweze kuwaongoza vyema. Ndoto ya kwanza, unapoota unafundisha. Kuota unafundisha, ina maana Mungu amekupa kipawa cha kuwaongoza, kuwatoa watu kwenye giza, kuwaweka kwenye nuru, kuwatoa kwenye kutofahamu, kuwapa ufahamu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo kumbe watu waliopewa kufundisha, ina maana wamepewa neema kubwa na kipawa cha kuweza kuwabadilisha watu. Ndio maana Yesu akasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, au pasipo na maono watu wangu huangamia. Kwa hiyo kumbe kufundisha ndotoni ni neema kubwa ya Mungu umepewa ya kuweza kubadilisha maisha ya watu kutoka kwenye giza kuwaingiza kwenye nuru, kuwatoa kwenye laana kuwaweka kwenye baraka, lakini pia kuwaongoza na kuwafanikisha. Lakini ndoto mbili, unaota unahutubia. Kuota unahutubia pia ni kipawa cha kuwa na kibali, neema na uwezo wa kusimama na kubadilisha watu, lakini pia kuwaongoza watu. Ndoto ya tatu, unapoota unaelekeza watu. Kuota unaelekeza watu ina maana wewe ni mwongoza njia, ni watu kuwaongoza katika njia ambayo itaweza kuwapa matokeo, lakini pia ni kipawa cha kuweza kushauri watu, lakini pia kipawa cha kuweza kuwa ni nuru kwa watu wengine, kuwa ni njia kwa watu wengine. Ndoto ya nne, unapoota unamlisha, labda unaamrisha watu. Ulishawahi kuona upo gwaride, labda wewe ni kama askari unawaamrisha, au uko tayari kuwaongoza, kuamrisha watu wafanye kitu fulani, labda ni usafi, labda ni kuhudumia, au ni kwenda kujenga kitu fulani, au kushiriki kwenye jambo fulani. Kuamrisha, na maana Mungu amekupa mamlaka ya kutawala, lakini pia kutoa sheria, lakini pia kuwa mtunga sheria, lakini pia kuwa hakimu au judge au mwanasheria au mtu ambaye utaweza kufanya sheria zinatekelezeka, labda polisi au askari. Lakini ndoto ya tano, unapoota unawaendesha watu kwenye baiskeli, kwenye pikipiki, kwenye gari, kwenye meli, kwenye ndege, hiyo ni ishara ya kushika usukani wa hatima ya watu wengine. Ina maana kuwapa mwelekeo, ina maana kuwa kama kielelezo cha kuigwa kwa watu wengine, lakini pia kuwasaidia watu kuwashika mkono ili waweze kuwa watu wakuu. Ndoto ya sita, unapoota unahubiri watu, unahubiria watu. Kuota unahubiria watu ina maana ni kitendo cha kueneza Injili, kuwabadilisha watu kutoka kutomjua Mungu kumjua Mungu, kutoka kwenye dhambi kuingia kwenye nuru, kutoka kwenye maovu kuingia kwenye hali ya kumcha Mungu. Tisa, unapoota unaombea watu ni ndoto ya kuwafungua watu, ina maana kuwaondoa kwenye vifungo, magonjwa, matatizo, changamoto, vizuizi, ili waishi kwa furaha na amani. Lakini ndoto ya 10, unapoota unawawekea mikono watu, ina maana ni kuwabariki au kuwafungua watu. Ndoto ya 11, unapoota unawaelekeza watu jinsi ya kusoma Biblia, ina maana unakuwa ni mtumishi ambaye utakuwa unaongoza watu ili kumtafuta Mungu, kumtafuta Yesu kwenye maisha yao.
Mimi naitwa Apostle. Je, hizi ndoto 11 ushawahi kuota zote au baadhi au moja au mbili? Ukiona hivyo basi Mungu amekupa mamlaka ya kuwa kiongozi, mtawala, mwinjilishaji na mtu ambaye utaweza kubadilisha maisha ya watu wengi ili wamjue Mungu, waishi maisha ya furaha, wafanikiwe kirahisi. Lakini wewe watu wakifanikiwa, ina maana na wewe pia ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.